E bana, mimi ni Maulid Kitenge, moja kwa moja kutoka kwenye fainali za kombe la dunia nikiwa hapa nchini Canada. Kama mnavyofahamu, mechi ya Ufaransa na Uhispania mmesikia habari zake. Ufaransa ya kina Kylian Mbappe, kina Michael Olise, kina Ousmane Dembele, Hohi Taban dhoful hali, wanafungashwa virago, wanarejea nyumbani pasipo kutarajia, wanaondolewa na Uhispania. Kipigo cha mabao 2-0 kinawaondoa mashindanoni katika kombe la dunia na kuifanya Hispania kwenda fainali ya kombe la dunia, na sasa anamsubiri Jumatano hii England ama Argentina. England ama Argentina, nani atakutana na Uhispania? Hilo ndio swali. Watu wengi hamkutarajia kabisa kama Ufaransa angeondoshwa kiwepesi kabisa kwa kufungwa mabao 2 kwa bila. Sasa katika mchezo wa soka hilo hauwezi kulizungumza kivingine, yaani mchezo wa soka lolote wanasema linatokea. Sasa kutoka PMBet, PMBet wanatukumbusha michuano hii yote ya kombe la dunia wamekuwa na gari Toyota IST wamekuwa wakitoa kila wiki, wanatoa gari katika michuano yote ya kombe la dunia. Sasa wakati michuano ya kombe la dunia inakwenda mwisho na tunakwenda kushuhudia nusu fainali nyingine hii Jumatano hii hapa kati ya England na Argentina, kabla ya kwenda fainali ambako Hispania tayari ametangulia, basi jihakikishie na wewe unachukua Toyota IST yako kupitia PMBet kwa kutabiri. Inawezekana ulitabiri ukawapa Ufaransa, Ufaransa wameangukia pua. Sasa ni England dhidi ya Argentina. Kocha mchezaji mzee wa minyama, niko kwa ajili ya kukupa updates zote kuelekea mechi hii ya England dhidi ya Argentina. Itakuwa ni mechi ya aina yake, mechi ya kusisimua. Unafahamu England hajachukua kombe hili toka mwaka 1966, ana ukame. Argentina ndio mabingwa watetezi. Je, watakubali kuvuliwa taji? Hilo ndio swali ambalo linaumiza kichwa, linaumiza kichwa. Sasa ukiangalia ukanda huu wote wa Canada huu ambako ndio wamekuwa wenyeji wa fainali za kombe la dunia, ukienda Mexico, ukiingia Marekani hapa jirani, kote huku kila mmoja ameshika kichwa sasa hivi anasema bane, yoyote bwana atakayechukua sasa achukue, kwa sababu sisi wenyeji Canada tumetoka, wenyeji Mexico tumetoka, wenyeji Marekani tumetoka, atakayechukua na achukue. Kwa hiyo hivi vita wameviachia sasa England na Argentina, lakini vita pia wameiachia Uhispania ambayo imetangulia ikimsubiri mshindi mwingine wa nusu fainali ambayo inachezwa Jumatano hii. Basi mimi ni mzee wa minyama, kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge, fainali za kombe la dunia moja kwa moja. Mimi niko Montreal hapa Canada. Macho ya Canada wametoka wa Canada, lakini macho na masikio yote wanaiangalia mechi ya England na Argentina. Wanasema hiyo ni vita ya wao kwa wao. Wao wameshatoka, Mexico wametoka, Marekani wametoka. Bana kutoka hapa na sisi tunasema yoyote atakayechukua safari hii na achukue. Je, ni Argentina tena ataingia fainali? Je, ni England atamvua mwa Argentina? Hilo ndio swali ambalo watu wanasubiri kupata majibu.